Usiku. Uongozi, mbona kuna mikongorano, mikwaruzano kila mahali, kila wakati?
Ni kweli kuna hiyo mikwaruzano kati ya rais wa shirikisho na katibu mtendaji wa shirikisho. Kwanza kabisa rais kuna allegations ambazo amesema ama kuna vitu ambazo anasema katibu mkuu mtendaji hajafanya na ameandika, na pia katibu mkuu mtendaji ameenda kotini. Kwa hivyo sasa haya malumbano ni malumbano ambayo yamefika kotini. Na pia mimi kama mmoja ambao anaketi katika mwenye amekuwa elected because I'm a NEC member. Pia mimi nataka pia nipatiwe, mimi ni NEC member na pia mimi ni wakili. Na nimeitisha na nitaendelea kuitisha ushahidi ambao rais anao kuhusu yale maneno amesema dhidi ya CEO anafanya afanyi, sababu na niliandikia wenzangu nikawaambia mimi kama wakili lazima kwanza nisikize pande zote mbili before nichukue position, juu hayo maneno yote ambayo tunaona hapa kwa mitandao, pia mimi kama ofisa mmoja wa FKF pia mimi nayaona kwa mtandao, na mimi nauliza nipewe pia hiyo evidence, sababu ni kazi yetu kikatiba, wale ambao wamechaguliwa kama NEC either kufurusha ama kuleta katibu mkuu.
Dhidi ya CEO. Mitandao ni Nyinyi kama NEC members ikakuwaje mambo kama haya yanafanyika? Je, ni kana kwamba hamkai pamoja mkazungumza mambo haya ama ni vipi?
Ni habari haifikii, habari haitufikii.
Manake ni kana kwamba mkono huu haujui huu mkono huu ukoje.
Habari haitufikii. Kama mnaweza kumbuka mwaka uliopita, mwaka kama mwezi wa tatu hivi, kuna mambo niliandika na ilikuwa kwa mtandao, nikasema hivi ndivyo mimi kama mmoja wa wale wa NEC member ningependa hii shirikisho liendeshwe.
Liendeshwe.
Bado nasubiri kama hayo maneno yatatimizwa. Kwa hivyo kuna maswali pia mimi ningependa kujiuliza na kuuliza wenzangu kama kweli tuna run hii shirikisho vile tulisema wakati tulikuwa tunafanya kampeni zetu kuingia kwa ofisi.
Haya malumbano kama haya bila shaka yataathiri
Ni mabaya sana.
ligi ya manake angalia, mdhamini anaweza amua, mimi sitaki nembo yangu, brand yangu ipakwe nini, ipakwe tope, ajiondoe. Itaathiri pakubwa ligi, itaathiri pakubwa soka yoyote hapa nchini na pia AFCON.
Ya, ni kweli na haya maneno yote unaongea juu yake Hassan, haya ni maneno ya bedroom. Mimi ninafadhaika sana kuona haya maneno yakija huku nje, sababu kama haya maneno angeletwa pale tuyasuluhishe pale kwa bedroom ingekuwa ni rahisi. Na tulikuwa Kilifi mwezi umepita, tulikuwa tumeenda pale, tulikuwa tunaita boarding session, na tukasema mimi ndio nilisuggest kwanza haya maneno, kama kuna maneno kati ya rais na CEO wake, nikasema tuunde jopo kuu la wazee, hao watu waketi pamoja before haya maneno.
Mnaitana kando bwana.
Nikaambia mpaka rais haya maneno hata asiandikwe. Lakini sasa vile pamefika, wosia wangu ni kama au kusikiwa, na tuko hapa sasa, mtoto ashazaliwa, lazima tufanye nini?
Haukusikia?
Tumnyonyeshe. Lakini naomba tu wenzangu kama inawezekana tuketi, hii maneno yasuluhishwe. Sababu mimi sina raha nikiketi kwa hii ofisi nikiulizwa maswali kama hapa kwa studio na kila mmoja wa nchi anaona hii show na sina majibu, nafadhaika pia.
Na una wajibu. Na una jibu. Parting shot 10 seconds kumalizia malizia, maanake muda umetamatika. Murang'a Seal, siku zijazo tutarajia nini kutoka kwenu? 10 seconds.
Murang'a Seal, sisi macho yetu tumeangazia kushinda kutoa taji la nchini, na pia vile tumesema sisi tumeangazia pia kupita hizo group stages na tuende mpaka knockout stages za hizi Confederations Cup za Afrika. Hiyo ndio focus yetu.
Mpenzi mtazamaji, ni Robert Macharia huyo ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Murang'a Seal. Kwanza pili, yeye ni mwanakamati mkuu wa shirikisho la soka nchini, yani yeye ni NEC member. Kwa hivyo kwa tunataka kuhusiana na soka nchini. Sina la ziada, asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Dadangu Agnes Gakunga hayupo mbali sana, namuona pale pembeni ananiambia Hassan, muda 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 muda, ondoka. Kwa hivyo mimi Robert, acha tuende bana kabla nifukuzwe hapa.
Kwa heri kwa sasa.